Good morning, members of the media. Assalamu alaikum. Our preparations have gone well. We had a full training session yesterday for the first time after our recovery session and a day off after our travels back. And now we prepare for this match, Tanzania Prisons, a very tough match, a good side. Now with the new coach, some different structures that we have to be prepared for. But all is good and well. We prepare. We have one more session today and we'll be ready for the match.
Nakaribisha maswali kwa kocha.
Yeah, every match in the second round is difficult. All teams are playing for something, and when it's a team close to the bottom, of course they need points, and it's going to be a tough match, like all matches are tough here in the NBC Premier League, and we will not take it lightly. We will try to go as well prepared as we do all matches. We know it's going to be a tough match now with some different structures the new coach has put in, and we have to be prepared for all possibilities. Like every match, we do analysis on our previous match, and we try to improve in all aspects. And of course, creating so many chances is a good thing, and we have to continue doing that. Yes, the composure, the final action, the final shot to put the ball in the back of the net. And let's talk about the last second of the game with Ateba and Mukwala, both strikers on the pitch getting in each other's way. But we will continue with the same approach, try to create as many chances, if not more chances. And the main objective is to try to score early. The quicker you can score, the less the opponent loses motivation. If it stays 0-0 for longer, they feel that they can get something out of the game. And like in all matches, we will try to have the same approach, to try to play the match in the opponent's half. And try to create these chances, but not only create these chances, convert chances, and especially early in the match. Now, Kibu Denis has had his scans done, and there's still a bit of a issue with the bone contusion. He will try to see today in the final training session whether he's available or not. So we'll do a late fitness test today. With regards to Chasambi, he's a huge talent in Tanzanian football, and I trust him 100%. You want to blame him for the result? No, it's a team effort. We spoke about chances missed. We spoke about not scoring the goals where it should have been 3, 4, maybe 5-0. So definitely not. We will put pressure on him. We will protect him. Of course, we'll do analysis on his game, because the goal is one aspect, but there are a lot of other aspects that he can improve and he will improve. But we stand by him as a club. We are a big club, and with a huge talent like him, not only for Simba Sports Club, but for the entire Tanzanian national team as well. He's definitely a player that in future will represent Tanzania, and we will do our best to develop him. And these things he goes through will only make him stronger, will only make him develop more quicker. Because playing for Simba is not easy, especially for a young player. But be sure that you will see Chasambi improve and get better and get better, like he's done over the season here. And I think the fans can just expect to see much more from this young talent, and you'll see him grow into a top, top, top player.
Maandalizi yameenda vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuweza kufanya vizuri na kupigana katika siku ya kesho ili kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, na siku zote ambao tumekutana na Prison huwa mechi inakuwa iko tofauti kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumepokea mafunzo yetu vizuri kutoka kwa benchi letu la ufundi, na imani kesho tunaenda kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu. Kitu kikubwa naweza kusema kwamba benchi letu la ufundi limefanya kazi kubwa katika hizi siku chache kutoka katika mchezo uliopita. Wamejitahidi kuweza kuweka hali ya kila mchezaji vizuri kuelekea katika mchezo huu na katika matokeo ambayo tumepata mchezo uliopita. Lakini naweza kuhakikishia mashabiki wetu wa Simba Kikubwa kwanza nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuisupport timu yao. Kwa sababu sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na tuna imani kwamba tunaenda kufanya vizuri kwa sababu kwa maandalizi tuliowapata na benchi la ufundi kazi kubwa walioifanya katika hizi siku chache ambazo tumezipata, tunaenda kufanya vizuri. Na kitu kikubwa ambacho naweza kuwatoa wasiwasi wa shabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba, kitu kilichotokea katika mchezo uliopita ni mafunzo kwetu sisi kuelekea katika mchezo unaokuja. Kitu kilichotokea katika mchezo uliopita dhidi ya mchezaji mwenzangu Ladack Chasambi, naweza kusema ni vitu vinavyotokea duniani kote na katika mchezo wa soka. Kikubwa kilichofanyika kwake yeye naweza kusema ni kitu cha bahati mbaya na ni kitu ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mimi binafsi naweza kusema kwamba Ladack Chasambi ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na ni mchezaji ambaye anayetaka support kupitia wachezaji ambao kama sisi ambao tumetangulia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hapa alipofika na kitu alichokifanya anahitaji support. Anahitaji support na anahitaji kupewa moyo ili kuweza kuendelea kufanya vizuri na sio kuweza kumdidimiza, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba inamtegemea na timu ya taifa kwa ujumla na taifa kwa ujumla.